Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako, kipindi Hadithu al-Muamalat, hadithi zinazozungumzia miamala mbalimbali, tabia mbalimbali, kwa sababu mizozo imekuwa mingi, kwa sababu tabia zimekuwa mbaya kila mahala, mpaka watu wanafanya kukimbiana. Na katika jambo kubwa ambalo tukasi tuliogope ni kuwa mbali na hukuki nasi. Hukuki nasi ni mbaya, kwa sababu ikiwa ni tabia ni wewe na Mola wako, Allah anaweza kukusamehe, lakini haki ikiambatana na binadamu, basi Allah hawezi kukusamehe mpaka umalizane na binadamu mwenzako. Na hili ni kuonyesha kwamba ugumu wa kuweza kutamali vizuri. Hadithi ya Muflis ambayo ndio leo natufungulia kipindi chetu, hadithi ya Muflis. Yauma min al-ayyam jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja miongoni mwa masiku Mtume alikaa na masahaba, kisha Mtume akawaambia masahaba, atadruna manil muflis, je, mnamjua mtu aliyefilisika? Nafundisha katika njia ya hiwar. Qalu ya Rasulullah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtu aliyefilisika kwetu ni mtu ambaye hana pesa, hana vyombo, hana rasilimali zozote, maskini huyu. Unavyojua ndio mtu ambaye alifilisika. Ndio majibu ya binadamu. Masahaba binadamu akamjibu hivyo. Mtume akaambia la. Akaambia faqala sallallahu alaihi wasallam, innal muflisa min ummati, mtu aliyefilisika atatoka katika umma wangu. Man yati yawm alqiyama, aliyefilisika ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalatin, ameswali swala kamili, sio tariku swala, ni mswalihina. Wa zakatin, na atakuja huyu kwamba ametoa zaka, ambayo ni ibada nyingi, matajiri wengi hukopa kwepa, au mtu sehemu ya kutoa milioni 2 atoa shilingi 20,000, watu wengi wanakwepa humu, lakini huyu ataletwa ameswali na huyu ameletwa ametoa zaka. Lakini subhanallah, wayati waqad shatama hadha, yani haya alikuwa matendo yatoshe kwamba muingize peponi, lakini angalia tabia mbaya zinavyofanya, angalia husnu taamul, angalia qubhu ya huyu mtu. Mtume akasema wayuta waqad shatama hadha, huyu aliyeletwa ambaye ni mswalihina, huyu aliyeletwa ambaye ni mtoa zaka, ataletwa kwenye daftari lake likikaguliwa kwamba akamtukana huyu, wakadhafa hadha, na amemzulia huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, wadharaba hadha, na amempiga huyu. Kuonyesha ubaya wa tabia, hana mtu aliyemwacha. Huyu kampiga, yule kamuua, yule kala mali yake, yule kamsengenya, yule huyu, kwani alikuwa ni muovu wa kupitiliza. Na kuna baadhi ya watu hatosheki kutukana kabila moja, mtu atukana kabila zima. Wewe tufanye mchezo ni wale sio watu, wale kabila zima atukana. Utakuja kuwa na mimi kuja kuwalipa watu wote hao. Ndio mwisho wa siku Mtume anazungumza, fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhim thumma turiha fi an-nar wal iyadhu billah. Kwa kuwa hana cha kuwalipa, basi mema yake atapewa fulani, mema yake atapewa huyu, mema yake atapewa huyu, mema yake atakuwa huyu. Kwa sababu hauna mema ya kuwalipa wote uliowafanyia tabia mbaya, wote uliowafanyia uovu. Basi Mtume anatuambia kwa kuwa mema, fa infaniyat hasanatu, mema yako yakiisha, mema yakiisha, na kuna haki za watu wamekusimamia mstari kwa mstari, wamesimama wadai haki zao na huna cha kuwalipa, basi yatachukuliwa maovu yao utapewa wewe, kisha utatupwa katika moto, waliyadhu billah. Faya subhanallah, ni hasara iliyoje! Umejipinda katika dunia yako, mwisho wa siku utakaoenda ukapumzike, una haki za watu chungu nzima ambazo watu wanakusubiria nazo. Ndugu yangu katika imani, dini ni tabia, tuwe na tabia tuweze kuhifadhi matendo yetu. Shukran, tukutane katika kipindi chingine kipya. Niwatakie usikilizaji mwema, wa barakallahu fikum.